Benki kama mkopesha toka kwa mteja na inazifungulia akaunti mbalimbali zenye viwango mbalimbali za riba, isipokuwa akaunti kama Current AC na au Islamic Window ambazo zimeelezwa wazi kuwa hazina riba. Je, inawezekana niweke pesa benki hizo? Si ndio lengo? Tumechelewa. Kama hakuna riba ndio inayotakiwa, ndio lengo letu. Kama hatukusema kuweka pesa benki ni haramu, riba ndiyo haramu. Ndio lengo. Kupokea riba ni haramu, tusirudie. Kama unaweka kwa maana ya kuweka tu, narudia, tusiwasumbue sana mashehe, kwa maana ya kuweka bila ya riba, hilo ndio linalotakiwa, tukaweke pesa. Tunakariri kusema riba ni haramu, tusitafute upenyo. Hakuna anayeweza moto katika maisha yao, sijamuona, labda kama yuko upande mwingine, lakini kwa maisha yao anaweza moto hapana. Haya masaa matatu tu washachoka, wataweza moto hapo? Alafu ikawa khalidina. Shekhe, riba ni haramu. Walichokisema ikitokea umeweka benki zisizo za Kiislamu, ulama muasirina ndio walipopita, na ndio mashehe wametuambia ile mali kwa kuhofia kuna uwezekano wakapelekewa watu ikawatesa wenyewe, ichukueni ipelekeni katika mambo ya kijamii. Wa intazahama adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa bidduhu tazahumu al-mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Imekutana haramu mbili, hizi pesa ni za riba, kuzichukua haramu, kuziacha zitawadhuru wenyewe. Hizi zote ni matatizo. Ni bora kuzichukua kwenda kuziweka mahala, kuwanyima fursa wasije wakatudhuru kwazo. Ndio maana ya kusema yurtakabul adna min almafasidi katika kanuni ya sheria. Kwa hiyo mashehe wote wamekubaliana riba ni haramu. Tunachotakiwa tusitafute uchochoro, tujitahidi kukampeni watu waachane na riba. Hakuna lugha nyingine. Mpaka imefika tunaambiwa jamani, riba inasababisha mtu alaanike. Sasa tusitafute mikorokoro, tutachelewa. Na kuna riba, kuna bima. Tunasema riba sio bima. Maswali ya bima haya tumepata fatwa, bima zimegawanyika. Kuna bima haramu na kuna bima jaiz. Lakini bima hatuzungumzii bima. Si kuna bima wameanzisha watu ya mazishi, kwa maana wewe ukifa uziko vizuri au siviveje, sijajua hizi bima hizi. Hivi vikundi vingine havihusiani na riba. Ningewaomba jambo lisilohusiana na riba ili tuokoe muda. Unaweza ukamwona shehe yoyote kwa nafasi yako, kwa maana swali langu lakini nje ya mada, basi muone shehe yote muulize. Narudia, mada yetu ni riba tu, na ishaelezwa riba ni haramu. Mashallah, tusitafute uchochoro. Labda tungeuliza, mimi nilikuwa sijui, sasa ndio nishafanya riba na nyumba 20, gari 45, naona nifanyeje? Labda ingekuwa hilo ni sawa, lakini kwa sababu halijaulizwa. Kwa hiyo hivi vikundi sio ya ushirika wa mazishi sio nini, fanyeni katika ushirika wenu, isipokuwa zingatieni misingi ya sheria. Na ni vyema nishauri vikundi kama hivi, sio bima za mazishi na nini, mnapotaka kuanzisha ni vyema ukafuatilia taratibu, alafu kabla hujaingia nenda kwa shehe ukamweleze akupe fatwa. Ni vyema kabla hujaingia ukapata kwanza maelekezo. Lakini bima kama bima sio riba, haingii katika mlango wa riba. Tusichelewe tukawatesa mashehe. Nadhani maswali mengine naona yanarudi mule mule. Kama kuna mtu nimesahau swali lake anikumbushe hapa, lakini narudia maswali ninayoyahitaji yanayohusu riba. Riba.
Aha, trafiki, umepigwa mkono, umepigwa faini. Ile faini sio riba, lakini ile bii yake ndio nimpe Sheikh Samiri hapa hapa alipo, ile bii yake kwamba faini ni 30,000 kwa kosa la taratibu za utembeaji barabarani, lakini ukichelewa kulipa 30,000 kuna kitu kinaongezeka baada ya mwezi, baada ya miezi miwili hivi. Je, ile nyongeza ya inayokuja juu ya faini ni riba ama si riba?
Na kama ni riba atakuwa anakula riba hiyo nani? Hajaswali hapo ndani yake. Wapigwa faini shilingi 30,000. Baada ya wiki yaambiwa imeongezeka sijui asilimia ngapi. Sasa tukisema hii ni riba, riba hiyo atakuwa kana nani? Je, palikuwa na mkopo hapo mpaka pawe na riba? Hiyo sio riba. Kama ambavyo 30 yenyewe ni adhabu, basi na hiyo ziada vile vile ni adhabu. Wallahu a'lam.
Nakushukuru sana, asante, asante. Lingine nitakulisahau, hii maiki nataka nimpe Sheikh Yusuf Kilago ili aseme neno walau moja kama analo, na yeye ndo atakayemkaribisha Said Jafar afunge pamoja na dua. Tumesema mada ya pili tutakwenda nayo usiku. Swali la pili ili nampa Sheikh Othmani, nililisahau. Nini hukumu au mikopo ya wanafunzi wa vyuo inaingia kwenye riba? Nimeulizwa pia swali, mpe Sheikh Othman, akimaliza mkabidhi Sheikh Yusuf.
Toka mwanzo wa swali umetaja wazi wazi kuwa ni mikopo. Kwa hivyo watu wanakopa ili ile mikopo iwasaidie kufanya elimu zao. Mikopo hii ikiwa wakati wa kuja kuilipa wanatakiwa kulipa na nyongeza zaidi ya vile walivyokopa, hakuna shaka kuita riba. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo riba ni kile kinachoongezeka, sio ule mkopo wa masomo.
Mkopo sio shida.
Asante, barakallahu fik. Maiki za Sheikh Yusuf atoe neno na amkaribishe Said, atusalimie, atuhusie na atufanyie dua. Yeye ndo atajua kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Neno langu ni kuzingatia tu darasa hizi, darasa zilizotolewa tangu jana mpaka leo, na katika darasa zilizotolewa jana ni pamoja na kuangalia wakati pia, ile hadhirina nayo ikoje. Kwa kuangalia wakati huu, mimi niombe dua tumesema wastamihu Allah taala ridwana yakhussu al-itrata tahirata nabawiya, na katika hao itrata tahirata nabawiya ni haki na Sayyid. Mimi nichukue fursa hii kumkaribisha kwa niaba ya kazi niliyopewa, kwa niaba ya mashekhe wote, yeye ndio sahibul maqam, tumpe nafasi hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika muhadhara wetu umekwenda vizuri sana. Mashehe zetu, wanazuoni wetu, viongozi wetu ambao wao ndio baraka yetu, wametuelezea Vizuri sana, na kila mwanachuoni ameeleza vile ambavyo alivyoeleza, na masala ya riba ni masala makubwa. Ilikuwa pia tunataka tupate mchango wa ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Yusuf Muhammad Kidal. Nasikitika hatupata faida hata moja, japo ametukaribisha, lakini mimi naona nataka nirudishe tena kwake azungumze hata kama mawili tu kuhusu riba, ili ile meza ya maida tupate faida kutoka kwake, kisha alafu tutamalizia na siku yako na kuomba utupe faida hata kama ni kidogo ya riba, ili wewe pia uchangie katika mchango. Hapa ni mada yenu.
Kwa kufuata maagizo ya Sayyid, turudi pale pale kwenye ile hadithi ya Mtume, laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba. Ilipokuwa kwamba laana ni kufukuzwa, kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, hapa inatupa ishara ya wazi ya kwamba riba ilivyoenea katika ulimwengu na ikafanywa ni mfumo wa ulimwengu, maana yake ni kwamba hasara kubwa tunaoipata katika ulimwengu huu ni kukosa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukosa rehma kinyume chake ni kwamba ni kupata nikma. Kwa hiyo pia unaweza ukalichukua suala la riba kuenea ikawa ni moja ya sababu ya zalazil zinazopatikana katika ulimwengu. Hii misukosuko mbalimbali inayopatikana katika ulimwengu, korona, mara maradhi baada ya maradhi, bila shaka ni vile ni kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu iko chache sana katika huu ulimwengu. Kwa kila tunavyozidi kula riba, ndio ulimwengu unavyozidi kukosa baraka. Na kukosa baraka maana yake ni ulimwengu unakuwa haufai. Unapata sana lakini unanufaika kidogo sana. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Ni kwamba waweza ukawa na mali nyingi, lakini zile mali zikageuka kuwa ni adhabu kwako. Hii ni kukosa rehema. Kwa ile hadithi tu kwamba laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba. Tayari hadithi inatuambia ulimwengu unavyokwenda. Nakumbuka kwamba ilipotokea ile economic crisis ya ulimwengu, kuna tatizo la ulimwengu lilitokea upande wa uchumi miaka ya nyuma kidogo, si kidogo, kidogo sana, miaka ya nyuma hivi. Nakumbuka kwa watu wanaofuatilia habari, ulimwengu uliyumba upande wa uchumi. Lakini mmoja katika wataalamu wa uchumi wa Amerika aliwahi kushauri kwamba, akisema ulimwengu kama hautoenda na mfumo wa kiuchumi, akimaanisha pia na mfumo wa riba katika unaokwendana na Uislamu, ni wazi kwamba huko mbele ulimwengu utashindwa kujiendesha. Na ndio hapo hapo anarudi kwamba laana Allahu akila riba. Basi ikiwa laana Allah akila riba, Mwenyezi Mungu amelaani mwenye kula riba, basi sisi tunaishi katika dunia maluna, dunia ambayo iliolaaniwa, kwa maana imekosa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nimeona nitekeleze hili. Baada ya kutekeleza hili niseme assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumalizia kwa dakika chache kuhusu masala ya riba. Wajua Waarabu wasema Shiddati dhuhuri khafau, kitu kikidhihiri sana ndio hufichika na kikifichika sana ndio hudhihiri. Sasa riba imedhihiri sana, lakini sisi tunaona imefichika. Ikisha kuwa Mwenyezi Mungu amesema wa halallahu al-bay'a wa harama riba, yani Mungu ameharamisha riba. Sasa wataka nini zaidi ya Mwenyezi Mungu wewe? Na Mwenyezi Mungu hangeharamisha riba ila ameona ina madhara ndani yake, kwa sababu riba ina sampuli tatu: ima utadhulumu, ama utadhulumiwa, ama utadhulumu na utadhulumiwa, zote ziwili utazipata. Ima wewe utamdhulumu mtu, ama wewe utadhulumiwa wewe, ama zote ziwili zitakupata wewe. Ukidhulumu na wewe pia utadhulumiwa. Kwa hiyo sana na ile riba kama ilivyoelezwa ni wale matajiri kuwadhulumu wale maskini, na watu wengine huona mambo yao haiendi mpaka ende kwa riba, na ndio utaona matajiri wengi waliofilisika na watakao kufilisika ni wale wenye kula riba, na matajiri wengi wenye kubarikiwa ni wale ambao wasokula riba, kama tulivyoambiwa na Qurani, yamhaqullahu arriba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu huifuta, yani huiondosha baraka kabisa ile riba, na ile sadaka wa yurbi, ile riba huingia katika sadaka, wa yurbi sadaqat, sadaka huongezeka. Na katika ajabu ya riba, Mwenyezi Mungu ameharamisha watu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka riba, yeye mwenyewe hufanya riba. Mwenyezi Mungu hufanya riba, tena ataka hasa ile riba. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudhaifahu lahu adhafan kathira. Nani mwenye kukopesha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atamuongezea tena adhafan, baada ya adhafa ni jamtaksi tena na kathira. Kwa Mwenyezi Mungu ameharamisha riba, lakini yeye huifanya riba, lakini yeye hufanya riba kwa manufaa yetu, lakini sisi kufanya riba huwa ni madhara kwa wengine. Lakini Mwenyezi Mungu ile riba haimdhuru kitu yeye, na wewe kama haikudhuru kitu basi fanya, lakini ikiwa utadhulumu usifanye. Na katika alama za kiyama ni riba. Katika zile alama Mtume alisema inna min asharati saa an yurfa al-ilmu wa yathbuta al-jahlu wa yushraba al-khamru wa yafshu zina, kisha wa yakthura riba, wa yakthura riba, riba itakuwa nyingi. Sasa riba zimeongezeka, ni majina tu kwamba lakini ni hivi, lakini ni vile. Hiyo ni zile sababu wewe zingilia, lakini hakuna sababu ya kula riba. Ndio Mtume akasema yati ala nas zamanu yakuluna fihi riba. Mtume asema itawajilia watu zama watakuwa wakila riba. Itafika wakati watu watakuwa wakila riba. Masahaba akamwambia annasu kulluhum, je, watu wote? Mtume akasema man lam yakulhu nalahu min ghubari. Waambiwa ulaso kula riba basi atakula lile vumbi la riba. Kuna vumbi la riba twalila sisi, twalila wala hatujui. Na ndio katika mipango ya Kiyahudi watulishe riba kwa nguvu. Ndio serikali nyingi za la riba, na kila serikali isokula riba ndio ina maendeleo, na kila serikali inakula riba ndio iangukao. Na wewe ukitaka kufilisika, ukitaka uwe na madeni mingi, kula riba. Kila ukichapa riba na madeni uchapa zaidi. Sasa madeni wa mingi na kulipa wa mingi na kuongezeka. Na kuna riba kama tuelezewa, kwa kuwa kuuziwa kitu unaambiwa kitu hichi kinunua kwa pesa keshi, pesa taslimu ni 300,000, mathalan ni pikipiki ama ni bajaji ama ni gari ama ni 300,000, lakini ukichukua kwa mkopo 350,000. Sasa ile nusu ndio imekuwa ni riba. Ama utakopeshwa 300,000 ukilipa lazima uongeze, ama utakopeshwa 300,000 lakini ikifika muda fulani kama hujamaliza hapo itabidi uongeze kiasi fulani ndio upate ile riba. Kwa hivyo hili ndio riba. Ama utaona kuna chama fulani cha wanawake, cha wanaume ambao kwamba unatoa pesa fulani kisha alafu kila mwezi anapewa mtu, lakini ndio ukilipa utaongeza kitu fulani. Na masala mashakili makubwa ya riba ni mabenki. Haya mabenki tunayo, Mpaka imekuwa na mushkil. Je, mtu afaa kuweka pesa benki ama haifai? Kwa sababu ukiweka kuna riba, usipoweka itakuwa nini? Ile benki huangaliwa, ikiwa benki kazi yake kubwa ni kula riba, hufai kuweka pesa zako. Lakini ikiwa benki ni benki ya kawaida ya akiba, hapo utaweka pesa zako pale. Hapa tutatoa fatwa mbili ambazo tulipata. Moja tumepata kwa Habib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad na moja tumepata kwa Al-Imam Ar-Rahil Said Muhammad Shamsuddin. Akauliza, hizi pesa za benki ambao zile ya riba, je, usichukue ama tusichukue? Sheikh Haddad, Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad akatoa fatwa ya tasawuf, akasema ikiwa umeweka pesa benki milioni 20, tukua milioni 20 zako tuende zako, ile riba watu wenyewe si zako, wewe tukua haki yako tu, sio haja kuchukua riba. Al-Habib Ahmad Mashhur akatoa fatwa, tukua zile pesa ulizoziweka. Al-Imam Rahil akasema zile pesa za riba zichukue, ndio aliposema yeye. Lakini ukizichukua, ile ibara yake akasema usifanye kheri wala usifanye shari. Zichukue pesa lakini usifanye kheri, usifanye shari. Yaani usifanye jambo la madhambi wala usifanye jambo la thawabu. Je, sasa tutafanya nini pesa hizo? Maana angalia jambo la kawaida tu, eh? Mfano kuna mchango wa barabara, hizo bima hizo za magari, kata hizo mambo zile fees za karo za shule, tua hizo, lipa taa, lipa maji, kwa kupata taabu lipa taa na maji. Taabu. Yaani bili ya taa, bili ya maji, barabara, hizi bima, leseni za madukani, kama una kesi pewa wakili pesa hizo. Ukifanya hata kufanya kheri, kufanya shari. Hapa nakumbuka kisa kimoja, mmoja katika wanazuoni masheikh alimwendea tajiri, akamwambia nataka msaada wa kujengea msikiti. Tajiri akamwambia, kwa hakika mimi pesa sina, lakini nazo pesa za riba, wasemaje shekhe ikupe? Akamwambia hakuna wasiwasi, nipe pesa za riba, nitajengea uwani na msikiti. Je, nitajenga zote za msikiti? Basi pesa za riba si chafu, sitaki mwenye zote za msikiti. Sitajenga msikiti, nitajenga zote za msikiti tu. Sasa utasaidia basi, uchafu tena kwenye uchafu. Kwa mashakili makubwa, watu hulishwa riba kwa lazima na hulazimishwa kwa riba lazima. Utaona mambo ya mipira haya, utasema mambo ya debate haya, yote ni miongoni mwa mambo hapo kwenye riba tu, debate yote kane. Ndio makamari, maana debate ni kamari na ni riba. Na muhadhara kama ulikuwa atakayofanya biashara waweko, wale matajiri waweko, sababu unatomwona mwenye kula riba utamwona amerengwa, hata kama tajiri utamwona hajifai, hajitambui, utamwona hana raha. Riba ya mdhuru. Akitaka baraka, na ukitaka baraka kula halali, si riba, kwa sababu ile riba utakwenda kuhesabia mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu ni washindani. Watu ni kama mfano, watu wawili walitokea wakaona vitu viwili kwa mbali vyeusi vyeusi vile vitu, wakaanza kujadiliana, huyu ni nyani ama ni kunguru? Mmoja akamwambia nyani, mmoja akamwambia kunguru. Ah, ni nyani, ni kunguru. Wakashindana vitu viwili tu, nyani kunguru, yule akamwambia kunguru, yule akamwambia nyani. Basi mwisho vilipokuwa varuka, yule akamwambia sikwambia ni kunguru, akamwambia hata wakaruka wale ni nyani hivyo hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mpe Said wa kufanya dua. Sheikh Samiri Ramzey, muda umekwenda, Sharif atatufanyia dua, lakini mzee ana suali lake utakabidhiwa na Ustadhi Kiungiza nje ya majlisi haya, aje aulize kwako, alafu utalijibu swali lake. Sheikh Kiungiza, yule mzee yule utampeleka kwa Sheikh Samiri wa Zanzibar lile jambo lake. Fanyie dua Sharif.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت بها عالم وبصير. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، فإنك بتيسير عسير يسير. يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.